Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Tusijaribu sumu kwa kuonja. Tusijaribu sumu kwa kuonja. Ukionja sumu, ukija kujua ni sumu utakuwa umeshakufa. Namaanisha kwamba tusije tukaiweka rehani amani. Amani tulionayo inatosha. Waasisi wetu Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere na Mzee Karume waliasisi amani ya nchi hii, ambapo Watanzania tunaishi kwa amani, tunaishi kwa upendo na tunafanya shughuli zetu bila vikwazo. Kwa hiyo kama ilivyozungumzwa na watu wengi hapa waliotangulia, amani ni tunu, tusije tukakubali kuipoteza kwa ajili ya watu mbalimbali na nia zao ovu kuja kutupandukizia chuki miongoni mwetu. Tuendelee tuienzi amani yetu ili tuweze kuishi kwa upendo na furaha, na hatimaye viongozi wetu kwa kushirikiana pamoja nao na Chama cha Mapinduzi tuweze kujiletea maendeleo. Sasa naomba niwakumbushe kitu kimoja ambacho wengi hawajakigusia waliotangulia kuzungumza, pamoja na mengi, ili tuweze kukichagua Chama cha Mapinduzi, madiwani, wabunge pamoja na Mheshimiwa Rais. Ili tuwe na uhalali wa kufanya hivyo, ni lazima tuwe na vile vitambulisho vyetu vya mpiga kura. Zoezi hili litaanza hivi karibuni kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 20. Wale wenye vitambulisho vyao vya kupiga kura, zoezi litakapoanza mkavihakiki kwenye lile daftari, na wale wengine ambao ni vijana mlikuwa mjafikisha miaka 18, muende mkajiandikishe muweze kupata hivyo vitambulisho, ili ile ahadi ya mkoa wa Tanga kumpa kura za kutosha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ni lazima tuhakikishe kwa wingi wetu wote wenye haki na wenye umri wa kuanzia miaka 18 tuweze kujiandikisha ili tuweze kuwa na uhalali wa kupiga kura.
Katika uchaguzi uliopita, nasikitika kusema tulipoteza kijiji kimoja, lakini baada ya wale wananchi kugundua kwamba wamefanya kosa la kijinai, jana chini ya mwenyekiti Rajabu, wale wananchi waliopoteza kijiji wamekiri na kijiji kile kimerudi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nafurahi kusema vijiji vyote mkoa wa Tanga viko CCM kasoro kijiji kimoja ambacho sasa kinakwenda kufanya uchaguzi. Kwa hiyo nataka watu wajue kwamba tulipoteza kijiji kimoja, lakini kwa nguvu aliyokuwa nayo Rajabu Abdurrahmani na wana CCM na umri wa CCM ulivyo mkubwa, kile kijiji pia wamesha resign. Sasa wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na kijiji kile sasa hakina mwenyekiti tangu jana. Hiyo salamu wamenituma watu wa Mgwashi baada ya jana kumuona mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa wameenda Mgwashi. Walivyowaona tu wale jamaa walikuja wenyewe wakasema, sasa sisi ni nani mpaka tuwe vyama vya upinzani? Kwa hiyo wameamua wakarudi CCM. Ndugu zangu, inawezekana watu wakajua labda kinachofanyika ni mzaha mzaha. Nataka kuwaambia ukweli, mtu yeyote anayeweza kuheshimiwa ni yule mwenye umri mkubwa. Kwa hiyo chama kinachoweza kupewa heshima nchi hii ni CCM peke yake, kwa sababu imetimiza miaka 48, sio umri mdogo.
Niwashukuru akina mama wa UWT Korogwe mjini. Nilipotoka kule Dodoma kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa, nikawa nina mashaka nitapokelewaje. Hawa akina mama waliniita, walisema, baba njoo tuungane na wewe kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi. Walijitokeza kwa wingi.
Wakasema sisi tunakubaliana na maamuzi ya mkutano mkuu, kile mlichokifanya hakina maswali. Kupitia mkutano yule, UWT waliwapongeza wajumbe wa mkutano mkuu kwa kazi kubwa mlioifanya kwa niaba yao. Mheshimiwa Katibu, mimi ninatambua na chama Korogwe mjini, Daktari Samia Suluhu Hassan hakuteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa lele mama. Amefanya kazi kubwa ndani ya nchi hii, kuanzia ndani ya chama mpaka kwenye serikali. Chama cha Mapinduzi kimekuwa mwalimu wa siasa Afrika na duniani. Yapo mataifa yanayokuja kujifunza siasa za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimekuwa mwalimu na mkombozi wa fikra za ujamaa, lakini kwa maendeleo ya wananchi wake. Leo hii mimi ninayetokana na zao la Chama cha Mapinduzi natembea kifua mbele nikisema tunapoadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, kuna mambo ambayo tunajifunza. Chama cha kisiasa kinazo ofisi zinazojulikana ziko wapi? Chama cha kisiasa, chama chochote cha kisiasa, dhamira yake ya kwanza ni kushika dola.
Ukishakuwa kiongozi kama mwenyekiti wetu wa chama ambaye ni rais wetu, maji machafu ni yepi? Rais wetu anatukanwa, lakini anatumia busara, ananyamaza. Rais wetu anakashifiwa, lakini anatumia busara, ananyamaza. Rais wetu anapewa kila aina ya mambo ambayo si ya kweli, lakini amekuwa na staha. Ndiyo maana tunasema asingekuwa shujaa, asingekuwa imara, leo tusingefikia kuhitimisha shughuli hizi kwa mafanikio makubwa ambayo nitasema huku mbele. Ndugu wana CCM, nimesema tunahitimisha sherehe kwa mafanikio kwa sababu chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kutekeleza ilani ya CCM kwa zaidi ya 90%. Mwenyekiti wa chama kwa nafasi yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameitekeleza ilani, yani ametekeleza ahadi tulizoahidi kwa wananchi zaidi mpaka leo zaidi ya 90% ya tulikuwa tunayakusudia. Na amefanya hayo kwenye maeneo yafuatayo. Nitataja maeneo ya jumla. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kudumisha umoja na mshikamano wa taifa letu, akiamini na kuheshimu kauli ya wazee wetu waliosisitiza kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mheshimiwa Rais wetu angeweza kuteteleka akabomoa umoja na mshikamano wetu, leo tusingekuwa hapa tulipo. Lakini kwa kuwa ni mnyenyekevu, kwa kuwa anapenda kujifunza, kwa kuwa anajua anao wazee wanamshauri, basi amebeba ile dhamana waliomwambia sisitiza umoja na mshikamano kwenye nchi yetu, akijua kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lakini pia mwenyekiti wetu amefanikiwa kulinda na kudumisha misingi ya utu, haki na uongozi bora. Hivi vitu ni vya msingi sana kwenye nchi yoyote. Kusipokuwa na uongozi wa haki, kusipokuwa na uongozi bora, lazima nchi yetu ingeyumba kama zilivyo nchi nyingine. Lakini chini ya mwenyekiti wetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesimamia misingi hiyo, na sasa tunasherehekea tukiwa vifua mbele kwa mafanikio hayo. Pamoja na kuwajali wa machinga, pamoja na kuwajali wajasiriamali, pamoja na kuwajali mamalishe na babalishe, pamoja na kuwajali wazee na vijana wa bodaboda, lakini vile vile mwenyekiti wetu na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kuleta mageuzi ya kilimo, mifugo na uvuvi. Leo ukiangalia hizo sekta za kilimo, kuna ukulima wa kisasa, uvuvi unaingiza tija kwenye nchi yetu, Na maeneo mengi ambayo pasipo yeye tusingefanikiwa na kufikia hapa tulipo. Usione vyaelea ujue
vimeundwa.